Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya habari kubwa kabisa ambayo imechapishwa karibu katika magazeti yote ya leo nchini Tanzania ni kuhusiana na taarifa walioitoa Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu, na vile vile ndugu Yusufu Makamba, katibu mkuu wa CCM mstaafu. Wote hawa ni makatibu wawili wakuu wa CCM wastaafu. Sasa ni katika andiko ama waraka wao mzito waliouandika na kuusambaza kwa vyombo vya habari. Ni kumuhusu Cyprian Musiba. Kwanza juu kabisa imeandikwa Chama cha Mapinduzi, taarifa kwa umma. Na kusomea kama walivyoandika. Kwa muda wa miezi kadhaa sasa amejitokeza mtu anayejitambulisha kama mwanaharakati na mtetezi wa rais na serikali ya awamu ya tano. Mara kadhaa ametutuhumu sisi wawili, makatibu wakuu wastaafu wa CCM, kwa mambo ya uzushi na uongo. Tumetafakari kwa kina kabla ya kuamua kutoa taarifa hii kwa umma kuhusiana na uzushi aliyoutoa Cyprian Musiba dhidi yetu katika nyakati mbili tofauti. Kwa sasa Watanzania wote wanajua kuwa haya anayoyasema mtu huyo kuhusu watu mbalimbali siyo ya kwake. Yeye anatumwa na kutekeleza maagizo na kutumika kama kupaza sauti tu. Huyo ni mamluki anayetumika kuivuruga CCM na nchi yetu. Katika mazingira hayo hatuwezi kukaa kimya. Baada ya kupata ushauri kutoka kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi wakuu wastaafu wa CCM, viongozi wa dini, wanataaluma, wanahabari, wana CCM na wananchi kadhaa, tumeamua kutoa tamko kuhusu uzushi anaojitahidi kuueneza. Mara ya kwanza alisema eti tunamkwamisha ndugu rais kutekeleza majukumu yake. Tuliyapuuza maneno haya kwanza kwa imani kwamba viongozi wetu watayaona kwa namna yalivyo, kuwa haiwezekani tushiriki kuihujumu serikali ya chama tulichokitumikia maisha yetu yote. Na pili, haingii akilini kwamba wastaafu wawili walio majumbani kwao eti wana uwezo wa kumzuia rais, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa chama kutekeleza majukumu yake. Mara ya pili amekuja na tuhuma nyingine zinazohusiana na kutaka kumhujumu rais ili asipate nafasi ya kupitishwa na chama kwa muhula wa pili mwaka 2020. Sisi tumekuwa watendaji wakuu wa Chama cha Mapinduzi. Tumesimamia michakato ya kupitisha wagombea katika nafasi ya urais na nafasi nyinginezo. Huu nao ni uzushi na uzandiki uliosukwa kwa malengo maalum. Msingi wa tuhuma zozote mbili ni hofu. Tuliamini kabisa kwamba pale anapojitokeza mtu hadharani na kuwadhalilisha viongozi waandamizi wastaafu, na huku mtu huyu akijinasibisha na serikali pamoja na rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, basi hatua zitachukuliwa na taarifa kutolewa kwa umma. Kwa bahati mbaya, viongozi wetu hawakuchukua hatua yoyote kuhusu jambo hili. Na zaidi, mtu huyu ameendelea kuwadhalilisha na kuwavunjia heshima viongozi wastaafu na watu wengine wengi katika jamii. Mtu huyu amefikia hata hatua ya kuthubutu kuwatuhumu viongozi wakuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa wanamuhujumu rais. Amefanya hivyo bila kujali athari za kauli zake kwa muungano wetu. Tungependa kutamka rasmi kwamba shutuma anazotumwa Musiba dhidi yetu hazina ukweli wowote. Ni shutuma zilizoandaliwa kwa malengo maalum ya kutudhalilisha, kutuvunjia heshima, kutujengea chuki na kutuchafua majina ndani na nje ya chama. Tunawasihi Watanzania kwa ujumla wao kuzipuuza, kuzidharau na kuzinyanyapaa kauli za mtu huyu hatari kwa umoja na amani ya nchi yetu. Tunashauri kuwa wakati tukimchukulia hivyo tuwe makini na kuwa na tahadhari na yanayoandikwa na hao wanaomtuma. Hawa ni watu wanaoipeleka nchi yetu mahali pabaya kwa mwavuli wa kumsaidia ndugu rais. Tunasikitika kwamba Musiba, licha ya kuwatuhumu na kuwakashifu Watanzania wenzake, viongozi na watendaji kwenye serikali, kwenye taasisi kadhaa za umma, za kijamii na hata kwenye sekta binafsi, ameachwa akitamba, jambo linaloashiria kwamba anakingiwa kifua. Hata anapotumia lugha za vitisho na kuhatarisha usalama wa raia, hakuna hatua zinazochukuliwa dhidi yake. Mara kwa mara Watanzania wamekuwa wakijiuliza maswali kadhaa yafuatayo. Kwanza, Cyprian Musiba anatumwa na nani? Pili, anakingiwa kifua na nani? Tatu, anatumika kwa malengo gani? Na nne, nini hatima ya mikakati yote hii?
Tafakuri yetu inatupeleka kupata majibu yafuatayo. Kwanza, kwa ushahidi wa kimazingira, mtu huyu anatumwa na kutumiwa na watu wenye uwezo wa kumlinda na kumkingia kifua bila kuhojiwa na taasisi yoyote wala na mtu yoyote. Pili, zipo ishara kwamba watu hawa wanaomkingia kifua wana mamlaka, baraka na kinga ambazo wamepewa ili kutekeleza majukumu maalum kwa watu maalum na kwa malengo maovu. Tatu, MUSIBA anatumika kwa malengo ya kuwazushia, kuwakejeli, kuwavunjia heshima, kuwatia hofu na kuwanyamazisha viongozi, taasisi na watu ambao ni walengwa waliokusudiwa. Na nne, kuna kila dalili kuwa lengo na hatima ya mkakati huu ni kuandaa tufani ya kuwahusisha walengwa, wastaafu na walio kazini katika nafasi mbalimbali na matendo ya kihalifu, kimaadili na kihaini ili kuhalalisha hayo yanayokusudiwa kuyafanya. Sisi tumeamua kutokwenda mahakamani walau kwa sasa kwa sababu mbili. Kwanza, jambo hili lina taswira ya kimkakati na lina mtandao wenye malengo ya kisiasa. Kwa hiyo linapaswa kushughulikiwa kisiasa. Pili, unapochafuliwa unachokwenda kudai mahakamani ni fidia. Kwetu sisi heshima yetu haiwezi kudhalilishwa na fidia. Kwa msingi huo, tumeandika barua kwa katibu wa baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu wa CCM Mzee Pius Msekwa, baraza ambalo mwenyekiti wake ni Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais na mwenyekiti wa CCM mstaafu. Tunafanya hivyo kwa kuzingatia katiba ya CCM toleo la 2017 hai ibara ya 122. Tumewasilisha maombi yetu tukiwasihi wazee wetu watumie busara zao katika kushughulikia jambo hili ambalo linaelekea kuhatarisha umoja, mshikamano na utulivu ndani ya chama na nchini. Saini ndo hizo hapo, ndugu Yusufu Makamba, katibu mkuu wa CCM mstaafu. Alafu upande wa kulia anaonekana ndugu Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa CCM mstaafu, ambaye saini yake inaonekana hapo. Dar es Salaam, tarehe 14 Julai 2019. Kama umesikia hapo kwa makini kwamba mzee Yusufu Makamba pamoja na Abdulrahman Kinana wamemwandikia Pius Msekwa barua ili swala hili litatuliwe kule kwao kwa viongozi wao wastaafu. Sasa Kwanza TV inaonekana wamezungumza naye kwa sababu kwenye tweet yao wametweet kwamba walinipigia simu wakanieleza kuwa wana malalamiko yao, nikawaambia jibuni mapigo. Pius Msekwa baada ya kuandikiwa barua na makatibu wa zamani wa CCM Abdulrahman Kinana na Yusufu Makamba kuwa wanadhalilishwa na mambo ya uzushi na uongo. Kwa mantiki hiyo, kwa mujibu wa Kwanza TV ni wazi kwamba Pius Msekwa amekiri kuwasiliana na mzee Yusuf Makamba pamoja na Abdulrahman Kinana, wakimpigia simu wakamwambia mzee, tuna malalamiko yetu 1 2 3. Kwa hiyo naye akamwambia okay, malalamiko yenu ni hayo, basi jibuni mapigo. Kwamba walinipigia simu wakanieleza kuwa wana malalamiko yao, nikawaambia jibuni mapigo. Kwa hiyo mapigo ndo hayo yamejibiwa kwa barua hii ama waraka huu ambao nimekusomea hapo ndugu yangu. Hata hivyo, Gilly Bonny Online TV tumemtafuta Spirian MUSIBA kwa njia ya simu kutaka kufahamu yeye anazungumza nini kuhusiana na waraka huu mzito wa mzee Yusuf Makamba pamoja na Abdulrahman Kinana, wote makatibu wastaafu wa CCM, lakini hakupokea simu yetu na hata tulipojaribu kumtafuta WhatsApp hakujibu. Unaweza ukashusha maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.